Hivi ni vitu saba ambavyo haufundishwi shuleni. Moja, maisha hayako sawa kwa kila mtu. Usitegemee maisha yatakupa unachotaka bila kukifanyia kazi. Anza sasa kufanyia kazi vile vitu unavyohitaji. Mbili, hautakuwa tajiri ukitoka shule, lazima ufanye kazi ili uwe tajiri. Tatu, kutembeza nguo sio vibaya. Degrees kufanya wewe uone kwamba kazi zingine huwezi kufanya, kwa sababu kwanza unahitaji kulipa bili na huwezi kulipa bili kama una kazi. Pili, hiyo kazi ambayo unaona ndogo inaweza ikawa ni ngazi ya wewe kupata kazi nzuri zaidi au fursa nzuri zaidi. Nne, ukizingua usiwalaumu wazazi. Hii maana yake usilaumu watu ukikwama sehemu. Maisha yako ni jukumu lako. Tano, kuna kitu wazazi wako wanajua wewe hujui. Hivyo unaweza kujifunza kitu kutoka kwa wazazi. Sita, mitihani inaendelea baada ya shule. Kufaulu shuleni haimaanishi kwamba umefaulu kila kitu maishani. Kuna maisha baada ya chuo. Matokeo mazuri ndiyo yanasaidia, ila utapata mafanikio hasa kutokana na jitihada zako. Hivyo inabidi utumie muda wako mwingi kufanya vitu ambavyo vina manufaa. Cha mwisho, sio kila kitu unachoona kwenye social media ni kweli. Kwa mfano, kuna mtu anaweza kama amepost Facebook kwamba ameenda Zenji kutembea, lakini kuna siku ambazo hajaposti wewe hujaziona, ambazo anafanya kazi na hiyo kazi ndio imempatia pesa ya kumpeleka Zenji. Lakini pia kuna wajanja wengine hawaendi Zenji kutembea tu, kwa hiyo hawapotezi hela bure, lakini anaenda Zenji anafanya kazi nyingine pia, au ananunua bidhaa kule. Hivyo na wewe lazima ujishughulishe. Yangu ni hayo tu. Subscribe, subscribe, iyo kengele, igonge, subscribe basi.